Hi guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Kawe ni mgeni, karibu. Tafadhali subscribe, comment, like, share and turn on the notification bell. So leo nataka kutengeneza nywele. Watu wengi wameniuliza ninatengenezanga aje, cause the last video nadhani iko mbali sana. Ni kitambo since nifanye, so kuna video nyingi after hiyo ya nywele, but leo nitatengeneza and kuna joto sana, siwezi tumia asali. Siwezi tumia asali, kuna joto sana, so nitatumia mafuta Vetka, Vetka, Vetka. Hii ndio natumia. So unaweka tu kwa kichwa, naweka chini kwa scalp. Aha, like that. Naweka mingi and then nitamassage nayo kichwa ishike kabisa, manake ndio natumia kuroll nayo nywele. There you go. There you go. Na massage tunayo kichwa hadi ishe. Niko na growth kubwa sana. You don't know if you can see it well, but yeah, niko na growth kubwa sana. Acha nitoe hii Bluetooth. Juu ni mimi najitengeneza, nitazishika zote pamoja ndo niweze kushika one by one. Nitazishika pamoja na ziko we nywele the more zina grow, dread ni poa, but the more zina grow the more zinakuanga kazi mingi. So we yangu imekuwa kazi, but I thank God I can manage, oh, I can manage. So nimefunga tu zikiwa loose, there you go. Cha kwanza nipanguze like that. So nitakuwa nachukua moja moja like this one. You can see the growth ni kubwa. Hata naweza fanya kama crochet, ni kubwa growth, but leo niko na haraka juu naenda shule, so nitafanya tu ya kuzungusha like that. Hivyo ndo tunazungusha na ni mingi guys. God gave me nywele nyingi. I'm thankful, but we chukua moja moja and then lazima ning'ang'ane hapa mbele nishike tu growth, manake kuna growth iko hapa mbele, baby hair, something like that zina grow. Like that. You see? So hivi ndo nafanya guys, hizi nimetengeneza hizi, so you see ni mingi. So nikishamaliza kutengeneza nachukua kablanda nazifunga pamoja, manake ni refu and then growth ni kubwa sana guys, growth ni kubwa, so I'm struggling kuzigawa like this. Hizi nimetengeneza, you see ziko na different na naendelea, alafu niko na growth kubwa, so kugawa ni shida guys, na sijioni, sina kichana, so naanzia na sana sana natengeneza mbele kwanza guys. Mnaonanga watu mkicomplain Waarabu wakiwaambia mfunge vitambaa. Sisi wenye hatufungangi vitambaa tuko na stress ya kutengeneza nywele. Manake kama mimi niko na ruhusa naendea watoto shule, sifungi kitambaa, so siwezi tembea nikifanana hivyo. I have to make my hair. So it's not easy. Weka unavaa kitambaa, ng'ang'ana nayo. Ng'ang'ana na kitambaa. Ni growth kubwa. Hey. Growth ni kubwa sana. Nywele zangu ni mingi. Imagine kutengeneza hivi nywele kama 300. Kuna tulocks twingi sana. But since haziyuko weak, nywele yangu haiko weak, iko very strong. Zitakaa kaa hivyo.
The more zina grow in case zikuwe weak nitashikanisha, but for now acha zikae hivyo. Bado naendelea. We guys, si rahisi kujitengeneza nywele. Kujitengeneza nywele si rahisi hata kidogo. But I have to. Juu kigrowth kilikuwa kimekuwa kikubwa sana. Gani hii hapa. Unazungusha tu, unazungusha, unazungusha hadi unasikia imekuwa tight. Hiyo growth imeshikwa. Hizi naona kama zimekuwa mingi sawa, nitazifunga. Nitazifunga. Somehow nikitengeneza zinakuwa refu. Unaona venye ziko? Ukiangalia hizi nimetengeneza na uangalie huku kwingine, you will see the difference. Unashika tu, unazungusha, unazungusha hivyo. We continue. Hii side nimemaliza. I don't know if mnaziona vizuri. Here you go. Ni kazi and the reason mi napenda kuweka mafuta before ni twist nywele ni because wakati una twist nywele hivi, hiyo mafuta inaingianga kwa dread ndani na hiyo nywele inabakingi ikishine vizuri sana. That's why napenda. Almost 1 hour. Not even almost, ni 1 hour and some few minutes because niko na nywele nyingi and then kamoja kamoja kufanya like this. It's not easy, guys. Well, guys, we have to look good anyway. Ukitengeneza dread lazima usiwe mtu wa kuchoka haraka. Dread haitaki mtu wa kuchoka haraka, guys. We, I'm telling you ni kazi na nusu. Yeah, you struggle. But ni worth it, juu unajua at the end of it hautasumbuliwa na nywele kuchana and all that. Na nimewaambia mimi sijifungangi, so nikitengeneza hivi niko free to go anywhere and I'll be looking good. Itakuwa tu sawa. Zikikuwa mingi I take a band. Then nikichukua ka band kangu na funga. This one, this one and this one. Now hapa nyuma ndio kazi, but anyway I will struggle. Naweza jiangalia hivi na kamera but nikimake za nyuma sijioni, so I have to struggle. But I guess I will be like this, yeah. Nichukue tu blender. I guess I'll be like this right here, like that. Ndo muone hapa nyuma vile nachukua. I take one, I zungusha it, then kuna two growth. There you go, guys. We, see? Nimebakisha hizi, but you see the work. Ziko poa sana, lakini kazi kutengeneza, my people, hey, hizi vitu hazitaki mtu wa kuchoka haraka. Dread ukichoka haraka hauwezani. Nizifunge hizi. Hizi nizifunge.
So guys, nimemaliza na nawaambia we na feel. There you go. That's my hair. Ziko so cute. Nasikia kichwa imekuwa like nasikia kichwa yangu imekuwa kepesi. So there you go. You can see the growth yenye ilikuwa imeisha. Like you can see the difference there. You can see there is a big difference, a big difference. And since naenda like kuchukua mtoto shule and then nashindanga kwa nyumba kama sijajifunga, so lazima nishike nywele vizuri. Nitazishika katikati, nitazibomwanisha. Sahi haziwezi tokana. Kuna those who ask eti oh, zitatokana, no, haziwezi. Sahi zitatokana hadi siku yenye nitaosha, na hazitatokana zote. Kuna ile yenye itabaki imeshikilia tu, ziko sawa, zitakuwa tu sawa hadi the next retouch itakuwa after one week. Nisipokuwa lazy, nikikuwa lazy after 2 weeks. Mm. And then juu ya kutwist na mafuta ziko like ziko zina shine, zina shine. I don't know if you understand. You see? Unaona ni safi, zina shine ndani, ziko very cute. Na ni mafuta tu, you just take your time unatengeneza. Mm. Unatengeneza tu unakuwa fiti. Here you go. Unajitengeneza nywele tu mdogo mdogo. Unang'ara tu kwa mikono yako mwenyewe. Mikono yako mwenyewe. Alafu kitu ingine, ukitaka nywele zako zikuwe kubwa, usikuwe una style sana. Ile kustyle kila wakati ama hata kufunga zikiwa tight. Kama hizi zangu nimefunga, but nikitoka shule, nikitoka kuchukua mtoto shule na nikimaliza maybe kazi, kupika, vitu kama hizo, nitakuja nizitoanishe kwa room yangu, nikae hivyo. Majioni nikae hivyo, like sitafunga tena. Leo ndio nimefunga, kesho asubuhi, kesho masaa ya saa 7 nikiendea, saa 6 nikiendea mtoto shule pia. Sifungangi kila wakati kuavoid isi hairline ibaki. You can see hairline yangu imejaa vizuri sana. Hairline ibaki, alafu kichwa, kuumwa na kichwa. Juu huku already kuna joto, so ukijiongezea kuvuta nywele, sasa hii unaona nazilengeza. Sitaki zi tight sana. Sasa mi sipendi kitu inanisumbua kwa kichwa ama kutaiteniwa, no. So there you go, this is my style and I hope mumeelewa vile nimefanya. Very easy, rahisi sana, you do it yourself. Thank you so much for watching. Tafadhali subscribe, you comment, you like, you share and turn on the notification bell. Bye.